Lengo kubwa la injili ni kwa ajili ya kubadilisha. Lengo kubwa la injili ni kwa ajili ya kubadilisha ufanane na Kristo. Hakuna namna injili itakubadilisha ufanane na Kristo kama haujakubali Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Hakuna namna injili itakubadilisha ufanane na Kristo kama haujakubali Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Kwa lazima ukubali Roho Mtakatifu fanya kazi ndani yangu. Roho Mtakatifu badilisha maisha yangu. Roho Mtakatifu nifinyange. Roho Mtakatifu achilia mafuta. Roho Mtakatifu nishindie. Kuna nguvu haziwezekani ndani yangu. Roho Mtakatifu atakusaidia, atabadilisha yote. Kwa hiyo injili siyo hamasa, injili ni nguvu ya kubadilisha maisha yako. Ndiyo maana mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa ni kiumbe kipya. According to Wakorintho wa pili 5:17 anasema if a man be in Christ is a new creation. Ukiwa ndani ya Kristo unakuwa ni kiumbe kipya. Watu wengi hawajabadilika kuwa viumbe vipya kwa sababu injili waliokutana nayo haikuwa injili yenye nguvu ya kubadilisha. Kuna aina ya injili ina nguvu ya kubadilisha, na hiyo ndiyo injili ambayo unahitaji. Roho Mtakatifu akiwepo, mafuta akiwepo, hauta struggle. Nataka niwahakikishie, moja ya vitu unahitaji kabisa, unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, unahitaji mafuta au upako wa Roho Mtakatifu. Haijalishi ni mwimbaji, haijalishi wanatia moyo watu, haijalishi wewe ni mfagia kanisa, haijalishi wewe ni mwinjilisti, ni mwalimu, ni kuhani, mtume, haijalishi, lakini unahitaji kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, unahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, zama amekuwa ni mapya. Kwa nini? Upya unatoka wapi? Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie mafuta ya Roho Mtakatifu ndio nahitaji. Mkristo amekuwa ni Mkristo mgumu sana kwa watu kwa sababu hakuna uwezesho wa Roho Mtakatifu, hawamhitaji Roho Mtakatifu. Mtu akishaokoka anajua, nimeokoka basi imeishia hapo. No, baada ya kuhakikisha una partner na Roho Mtakatifu, kinacholeta radha ya Ukristo ni Roho Mtakatifu, kinacholeta maana ya Ukristo ni Roho Mtakatifu, kinachokupa wepesi kwenye haya maisha ya Ukristo ni Roho Mtakatifu, ni mafuta ya Roho Mtakatifu, upako.